Mtumishi wa Mungu Samueli kutoka kanisa la The Foursquare Gospel Church anakualika kusikiliza neno la Mungu Jumapili hii.
Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Huko mbele, huko mbele ya uzima. Oh.
Bwana asifiwe sana. Yeye Mungu anaingia sasa, anaanza kushughulika na mambo yako, mambo yako yaliyoshindikana, mambo yale ambayo yalikuwa kwa akili za kibinadamu haiwezekani, lakini inawezekana. Kwa akili za kibinadamu ambayo yalishindikana, yeye anaanza kufanya upya. Yeye anaanza kufanya upya, anakufanya uanze kutembea katika uhalisia. Maana katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 anasema kwamba amekuumba uweze kutawala, lakini baada ya kutenda dhambi tulipoteza ile nafasi ya kutawala. Lakini baadaye Yesu amekuja tena mara ya pili sasa kukurudishia ili uweze kutawala kama jinsi Mungu alivyoahidi mara ya kwanza, lakini kwa sababu umehamishwa. Kama haujahamishwa, Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 5.
Napenda nisome kama ilivyoandikwa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mkristo ambaye yuko vizuri na Mungu hategemei hirizi, hategemei kwamba aishi maisha ya mashaka, kwa sababu Mungu aliye juu, Mungu ambaye yuko juu ya vitu vyote ndiye mlinzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi mara nyingi sana huwa ninamshukuru sana Mungu kwa sababu unaanza kulindwa na nguvu za Mungu. Unaanza kulindwa sehemu yoyote ile, anaachilia ulinzi, anakutumia malaika, anakutumia majeshi, ili kila unapokanyaga anakanyaga pamoja na wewe, ili kila unachokifanya anafanya pamoja na wewe. Unapolala, unapoamka, utembeapo, ukaapo, nguvu za Mungu, amini ya kwamba nguvu za Mungu zinakuwa zimekuzingira. Ondoa shaka, kwa sababu tu umekubali na kunyenyekea, unalindwa na nguvu za Mungu. Wapo wangapi yani kila wiki, kila wiki, kila wiki mtu anaenda kuonana na daktari. Wapo watu wa namna hiyo. Lakini unaweza ukakuta mtu ambaye anamwamini Mungu, anayemtegemea Mungu, anakaa miezi, mwaka, miaka miwili mitatu hajatumia dawa wala hajaenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa sababu amekwisha kutuhamisha, amekwisha kutuhamisha. Ina maana hata kama wale watu wabaya wakitutafuta, wanatutafuta kwenye internet zao au kwenye mitandao yao, hawezi wakatupata kwa sababu sisi tumefichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, Yeremia 51 20 mpaka 23. Yeremia 51 20 23. Tusome pale tuone.
Napenda nisome kama ilivyoandikwa Yeremia 51 mstari wa 22 hadi wa 24. Biblia inasema, na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jonzi ya ng'ombe yake, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na makida, na Nitamlipa Babeli na wote wakaao ndani ya Ukaldayo mabaya yao yote waliyoyatenda katika Sayuni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo hakuna kitu ambacho kitashindikana mbele yako. Hakuna kitu ambacho kitasimama mbele yako. Lazima ujitie nguvu, uamini ya kwamba wewe unayo mamlaka, unayo nafasi ambayo Mungu amekupa kumwakilisha Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unapaswa uweze kufika mahali ujiamini. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lazima tujiamini kwa sababu umehamishwa na kuwekwa katika nuru ya mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yapo mambo mengi sana ambayo Mungu anakuwa ameachilia, lakini yamkini hatujitambui. Wakati mwingine hatujitambui kwamba sisi ni akina nani, lakini kama tutajitambua, hakika tutafanya mambo makubwa sana. Tunaweza kubadilisha dunia na ulimwengu wote, ukajua kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Amina.
Lakini cha kushangaza sisi wenyewe saa nyingine tunakuwa watu wanaposema hali ni ngumu, na sisi tunasapoti, tunakubaliana nao, lakini sisi ni watu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Somo letu kulingana na muda nitaomba niishie hapo, tutaendelea nalo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kuangalia faida ambazo Mungu ametuachilia ndani yetu katika hili somo ambalo ameweza kutuhamisha. Tuendelee kujifunza na kujua ni nini makusudi ambayo amekusudia katika maisha yetu.